Karibu sana mpenzi mtazamaji wa runinga ya Mwangaza, na nachukua hii fursa kukukaribisha kwenye kipindi chetu maalum ambapo tutakuwa tukiangazia mengi kuhusu wafugaji wa ng'ombe za maziwa na pia za nyama. Na siku ya leo tumetembea katika kaunti ya Kajiado, eneo la Isinya, na saa hii niko katika makazi ya Mheshimiwa Joshua Olowuasa, na tuko tukijifunza mengi kuhusu ng'ombe wa maziwa, ng'ombe wa nyama, na kutoka hapa tutafuruliza moja kwa moja hadi penye hiyo nyama inauzwa. Kumbuka kwamba unaweza wasiliana nasi kupitia 22914, 22914, ama kwenye tovuti yetu ni Mwangaza TV, na ni mimi nahodha wako Wanjiku Mbogo. Naam, asante sana kwa kuweza kutukaribisha mahala hapa. Tufahamishe majina yako.
Kwa majina naitwa Elizabeth Kintei. Mimi ni bibi ya Mheshimiwa Joshua Olowuasa. Katika ward ya Kaptei Ward, yeye ndio MCA wa huku.
Okay.
Na nimeshukuru sana kwa kuja mahali hapa na ninawakaribisha sana.
Asante sana.
Karibuni.
Na tungependa utuelezee hii ni kaunti gani tuko sasa?
Hii ni kaunti ya Kajiado, Kaptei Ward. Ndio tuko sasa, ambaye mheshimiwa wetu ni Joshua Olowuasa.
Okay. Okay. Naam, asante sana. Siku ya leo tunaangazia mengi kuhusu ufugaji wa ng'ombe. Tuelezee ulianza lini ufugaji wa ng'ombe?
Okay. Kwa ufugaji wa ng'ombe nimeanza kama miaka 5 iliyopita, kama 2015 ambayo ndio tulianza.
Yeah.
Na tulianza na ng'ombe moja. Ng'ombe moja ndio tulianza nayo, tulinunua upande ule wa Kikuyuni, tukaweza kuleta, na hiyo ng'ombe ilitusaidia sana, maana ilikuwa inatupa faida.
Yeah.
Kwa mfano wakati tulipoleta ng'ombe kulikuwa na changamoto kiasi, kwa sababu hii ng'ombe haikuzoea climate ya huku. Alafu hii ng'ombe pia ilikuwa ya kufugiwa ndani, na sisi Wamasai tumezoea ng'ombe ambaye ya kuachilia. Lakini tuliweza kumanage na ng'ombe hiyo ilikuwa inatusaidia, maana tulikuwa tunakamua saa 1 ya asubuhi tulikuwa tunakamua lita kama 10, saa 7 tunakamua lita 7, na saa 12 ya jioni tulikuwa tunakamua kama lita 10. Kwa hivyo kupitia kununua hiyo ng'ombe moja ndo tukaona ya kwamba hii ng'ombe ya grade na ina faida, ndo tukaweza kununua zingine.
Na ni nini hasa ilikusukuma mpaka ukafikiria kukuwa mfugaji?
Okay, ile kitu iliweza kunisukuma mpaka nikaweza kukua, yani kutamani kununua ng'ombe ya grade ni kwamba wakati sisi Wamasai tunapenda ng'ombe hizi za nyama, na hizo ng'ombe haikuangi na maziwa. Na sana sana mama ya Masai ama mama wa nyumba anategemea maziwa. Kwa hivyo nikaona ya kwamba hii ng'ombe ya maziwa nikileta nikifuga itanisaidia katika kusomesha watoto, katika mambo ya boma na kadhalika.
Na kwa biashara ya maziwa, nyinyi wakati mmekamua ng'ombe hupelekanga maziwa yenu wapi?
Wakati tuseme kwa mfano wakati kabla corona haijafika, tulikuwa tunapata faida sana kwa maziwa. Maana kwa mfano mimi nilikuwa nimepata oda ya mashule. Nilikuwa napeana mashule, mashule ya primary na ya secondary.
Yeah.
Na pia nilikuwa napeana, nilikuwa nimepewa oda ya mahoteli.
Mhm.
Kwa hivyo nilikuwa at least nilikuwa naona ya kwamba kuna faida.
Mhm.
Kwa sababu nikinunua unga, nikinunua nyasi, ninapata faida kidogo.
Mhm.
Lakini kuna changamoto wakati huu wa corona.
Mhm.
Kwa sababu wakati huu wa corona mashule zimefungwa, mahoteli zimefungwa.
Kweli.
Sasa hakuna mahali ya kupeleka hiyo maziwa.
Mhm.
Kwa sababu sasa ukiingia town hakuna kuchangamana na watu wengine.
Yeah. Kweli.
Kwa hivyo sisi wakulima wa maziwa tuko na changamoto mingi sana.
Mhm. Mhm.
Kwa sababu sasa hatuna mahali ya kuweka maziwa, na katika mji huu wa Isinya tuko na dairy moja ambayo imefunguliwa pale center.
Mhm.
Lakini still hiyo dairy iko na changamoto kwa sababu sisi kama sasa watu wa kufuga ng'ombe hii ya dairy, unakuta ya kwamba tunanunua unga, tunanunua nyasi, tunanunua dawa, na unakuta ya kwamba pale kwa dairy tunaambiwa tuuze lita moja 27 shillings.
Mhm. Mhm. Yeah. Mhm. Mhm. Mhm.
Sasa unakuta hiyo 25, 27 shillings haina faida kabisa.
Mhm. Mhm.
Ni kama unaenda tu kutupa, maana hakuna mahali utaweka.
Mhm.
Haiwezi hata lipa mfanyikazi. Sasa unaona kuna challenge mingi sana.
Mhm. Na kuna isipokuwa sasa hapa Isinya, kuna pahali pengine nje mlikuwa mnapeleka maziwa yenu?
Tuseme kwa mfano wakati huo maziwa inapokuwa mingi tunapeleka mpaka Kitengela.
Mhm. Mhm. Mhm.
Tunaenda tunauza kwa mahoteli huko Kitengela, ama saa zingine tunapata maoda ambayo mtu atakuja kuchukua na apeleke kama town Nairobi.
Mhm. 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 Na kwa hii kazi umekuwa ukijifanyia ama uko na watu wanakusaidia kufanya hii kazi ya ufugaji?
Hii kazi siwezi jifanyia mimi mwenyewe mpaka niwe na wafanyikazi.
Mhm. Mhm. Mhm.
Kuna wafanyikazi wa shamba, kuna wafanyikazi wa ng'ombe.
Yeah. Mhm.
Maana hii ng'ombe inataka ioshwe, inataka ipewe dawa, mahali pa ng'ombe inataka pia isafishwe.
Mhm. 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 Mhm.
Na kwa hivyo kuna kazi mingi ya kufanya. Kwa hivyo mpaka niwe na wafanyikazi.
Mhm. Na ulifikiria nini kuleta ng'ombe ya grade Masaini?
Nilifikiria kuleta ng'ombe ya grade Masaini ili kubadilisha hali na kuonyesha pia ya kwamba hata sisi Wamasai tunaweza fanya kitu different ama kitu tofauti kwa kulingana na vile hali yetu iko.
Mhm. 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 Very true. Uh-huh. Mhm.
Kwa sababu wakati wa kitambo tulikuwa na ng'ombe ya hii ya nyama ambayo hata sasa bado tuko nayo.
Mhm. Yeah. Mhm.
Lakini unakuta sisi Wamasai sasa shamba zetu ni kidogo kidogo.
Mhm. Mhm.
Kwa mfano sasa kwa mheshimiwa kuna ng'ombe hizo za nyama.
Mhm. Mhm.
Lakini amepeleka upande ile ingine shamba ingine.
Mhm.
Kwa sababu sasa hii shamba ni kidogo, hatuwezi kufuga mbuzi na ng'ombe kwa pamoja.
Na ng'ombe. Mhm. Mhm.
Kwa hivyo tukaona ya kwamba kama shamba ni kidogo, kuna kitu ingine different tunaweza ifanyia.
Mhm. Mhm.
Tunaweza nunua ng'ombe za grade na tukatekate hiyo shamba yetu na tuweze kufuga ng'ombe ya grade.
Mhm. Na wakati unaendelea na ufugaji wako, ni magonjwa gani ambayo sana sana hudhuru ng'ombe?
Sana sana ng'ombe, hii ng'ombe yetu ya grade, sana sana kuna ugonjwa mbili ambayo huwa inatusumbua sana.
Mhm. Mhm.
Kuna hii ugonjwa ya foot and mouth na kuna hii ingine inaitwa, sijui inaitwa tigana, sijui kama mnaielewa hiyo.
Yeah. Yeah. Ndigana. Mhm.
Hiyo inazuiliwa kwa kuosha ng'ombe kila wakati, kila wiki huwa tunaosha.
Mhm. Mhm. Mhm.
Kwa sababu hizo kupe, kuna kupe ambayo huwa zikishika ng'ombe zinashikisha ugonjwa. Kwa hivyo ni lazima kila wiki tuoshe ng'ombe.
Mhm. Mhm. Mhm.
Pia hii ya foot and mouth huwa inasumbua sana, maana inakuja mara kwa mara.
Mhm. Mhm.
Na wakati inapoathiri ng'ombe, unakuta ya kwamba ng'ombe inakuwa na haiwezi tembea, inasumbua ng'ombe mdomo, miguu, inakuwa na challenge mingi sana.
Mhm. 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 Mhm.
Lakini sana sana huwa tunawaita madaktari wa ng'ombe na wanakuja wanatibu ng'ombe na wanatuelezea pia vile ya kukinga ng'ombe kutokana na hizo magonjwa.
Mhm. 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 Na ukiangalia ng'ombe wako utajuaje huyu ng'ombe ako na shida ama ameathirika na ugonjwa fulani?
Katika hii ugonjwa ya mdomo na miguu, hiyo Huwa utajua kwa sababu ng'ombe kwanza inakuwa na ugumu wa kutembea.
Mhm. Mhm. Mhm.
Inakuwa ng'ombe hawezi kutembea na tena mdomo inatoa mate. Sasa unakuta ya kwamba hiyo mate inapotiririka, utakuta ya kwamba kuna vidonda ziko ndani ya mdomo ya ng'ombe.
Mhm.
Kwa hivyo hiyo ndio dalili ya hiyo ugonjwa.
Mhm.
Ile ingine utaona ya kwamba katika nywele ya ng'ombe. Unakuta ng'ombe nywele zake zinakaa hazina afya, ngozi ya ng'ombe inakaa haina afya.
Mhm.
Utajua ya kwamba hii ng'ombe si yani haina afya mzuri, iko na ugonjwa.
Mhm. Mhm. Na we unafuga tu ng'ombe ama kuna mbuzi unafuga?
Oh, tunafuga ng'ombe, ng'ombe hizi zingine za hizi za nyama na tunafuga pia mbuzi.
Mhm. Mhm.
Tuko na mbuzi na tuko pia na ng'ombe.
Mhm. Mhm. Na ile magonjwa inadhuru ng'ombe bado inaweza dhuru mbuzi. Mhm.
Bado tu hata hiyo foot and mouth bado tu inaweza dhuru pia mbuzi.
Mhm. Mhm. Na wakati ng'ombe wako amevamiwa na ugonjwa wowote, kuna daktari yule wa karibu, mavetinary, unakaanga naye karibu ama ni kumuita unamuita?
Tuseme niko na daktari wangu ambaye wakati niliponunua ng'ombe, ukiona hizi ng'ombe zangu, kuna zile tulinunua.
Mhm. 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 Mhm.
Na wakati tunaponunua ng'ombe, tuko na daktari ambaye tunamuita na anakuja anadunga ng'ombe ama anaangalia afya ya ng'ombe, na hata wakati ng'ombe inapoathirika tunamuita.
Mhm. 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 Mhm.
Wakati pia ng'ombe inataka mbegu, maana kuna mbegu ya kuweka ng'ombe.
Mhm. Mhm. Mhm.
Wakati huo ng'ombe inapotaka tunamuita na anakuja anafanya hivyo.
Mhm. Okay. Na wakati huu wa corona, Kenya imeathirika karibu pande zote mpaka kwa majani. Wewe kama mfugaji wa ng'ombe unafanya nini kuhakikisha ng'ombe wako hawajakosa majani, hawajakosa kitu ya kukula?
Okay.
Mhm.
Kwa wakati huu tunashukuru kwanza Mungu kwa sababu ya mvua.
Mhm. Mhm. Yeah.
At least saa hii kuna mvua.
Mhm.
Na ndio maana unakuta tumefungulia ng'ombe. Kwa sababu wakati wa kiangazi huwa tunaifungia na tunanunua nyasi.
Mhm. Mhm.
Wakati kama huu, mimi kama mkulima, ninahakikisha ya kwamba wakati huu nimenunua nyasi.
Mhm. Mhm.
Nyasi mingi na nimekata mahali niko na shamba kidogo ambaye nimetenga kwa sababu ya nyasi na nimekata, nikaweka store na pia nimeenda kwa mashamba zingine kutafuta nyasi ili niweze kuweka stock ama akiba kwa sababu ya hatujui jinsi hii corona itakuwa, ili ng'ombe iweze kupata at least wakati tunapoendelea na hii ugonjwa ya corona, ng'ombe isiathirike.
Mhm. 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 Yeah. Mhm. Mhm.
Kwa hivyo nimekata nyasi kiasi, nimeweka kwa store na bado pia ninatembea tu nikitafuta kwa mashamba zingine na kununua.
Mhm. Mhm. Mhm.
Ijapokuwa kuna changamoto sana kwa wakulima.
Mhm. Mhm.
Kwa sababu nilikuambia mara ya kwanza ya kwamba wakulima wanategemea maziwa na unaona saa hii hakuna maziwa.
Mhm. Kweli. Mhm.
Kwa hivyo hata hiyo nyasi unakuta ya kwamba hakuna pesa ya kununua hiyo nyasi na kuweka stock.
Mhm. Yes. Mhm. Mhm.
Nyasi iko maana mvua imenyesha na ukitembea kwa mashamba kuna nyasi.
Mhm.
Lakini changamoto ile iko ni kwamba pesa ya kununua hiyo nyasi ndio hakuna kwa sasa.
Mhm. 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 Na pengine hapa Kajiado kuna wale wakulima unaweza kuwa pengine ni marafiki zako na pahali wamefika wamekufa roho kabisa, hawataki kuendelea na ufugaji.
Okay. Niko na marafiki wengi ama watatu ama wanne ambayo unakuta ya kwamba kulikuwa na kiangazi kubwa sana kabla mvua inyeshe.
Mhm. Mhm. Mhm.
Na unakuta ya kwamba mtu ana give up, anauza ng'ombe zake zote.
Mhm. Mhm.
Kwa sababu anakuta ya kwamba nyasi iko na bei ghali na tena maziwa hatuna mahali specific ambayo tutapeleka hii maziwa yetu na tununuliwe na bei mzuri ambayo wewe hata pia unaweza ona inakuletea faida.
Mhm. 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 Na tuingie kwa faida. Unapatanga faida gani wakati unafuga hawa ng'ombe?
Tuseme ng'ombe iko na faida, lakini si sasa.
Mhm. Mhm.
Wakati huu hatuwezi hesabu faida kabisa kabisa.
Mhm. Mhm. Mhm.
Wakati huu unafuga tu ukimngoja Mungu, at least labda Mungu ataiondoa hii corona na kutakuwa na faida.
Mhm. Kweli. Mhm.
Kufuga ng'ombe kuna faida, lakini sasa hakuna faida kabisa.
Mhm. Mhm.
Hii maziwa yetu hakuna mahali tunapeleka, na hata ukipata mahali ni kama unaenda tu kumwaga. Kwa hivyo hatuna faida kabisa.
Kwa hivyo na kama sasa unakamua ng'ombe kama wangapi kwa siku?
Kwa sasa nakamua kama ng'ombe nne, tuseme nne. Sasa ndio nakamua. Kwa hivyo ninapata kama asubuhi tuseme 30 liters na jioni 30 liters. Kwa hivyo unaona hata saa zingine, kwa sababu kuna saa zingine unakuta hii maziwa hakuna mahali unapeleka.
Ni kukunywa kukunywa.
Ni kukunywa na kupea labda majirani saa zingine.
Okay, ningependa uchukue hii fursa uangalie hii kamera, uweze kuongea na mtu pengine anasikia amekufa roho, amefika mwisho. Umpatie tu neno la kumtia moyo.
Okay. Mimi ninataka tu kuwatia moto ama kuwatia nguvu wafugaji wenzangu. Ninasema ya kwamba wakati huu ambayo wa corona tunajua ya kwamba mnapitia changamoto mingi sana. Lakini mimi nataka kuambia ya kwamba msikufe moyo. Mzidi tu kufuga ng'ombe tukimtumainia Mungu. Hasa watu wa Isinya. Tunajua ya kwamba sisi watu wa Isinya tumeathirika sana. Hakuna mahali ya kupeleka maziwa kabisa. Tuko na dairy pale center, lakini hiyo dairy tunaona ya kwamba inaumiza sana wafugaji. Maana mtu ananunua unga, ananunua dawa, uko na mfanyikazi, na still hiyo bei yao iko kidogo sana. Na hata ningeomba pia Brookside, kwa sababu Brookside ndio wananunua maziwa pale. Ningeomba tu waweze kutusaidia wainue hiyo bei kidogo, at least mfugaji apate kitu kidogo. Kwa hivyo mimi ninataka kuambia ya kwamba tuzidi kuomba Mungu, maana hii corona itaisha. Tunaamini ya kwamba itaisha. Na wakati itaisha, kila kitu itarudi sawa. Na ni hivyo.
Shukran sana. Na hii kazi ya ufugaji mwanarika anaweza fanya?
Hii kazi ya ufugaji mwanarika anaweza fanya. Maana si kazi ngumu. Ni kazi tu ya kuangalia ng'ombe na pia kazi ya kupenda. Unajua hata kama hupendi kazi huwezi fanya.
Kweli.
Kwa sababu mimi nimependa hii kazi, ninaifanya kwa nguvu na ninaifanya pia kwa kupenda. Kwa hivyo hata wanarika wanaweza jaribu, hata kama ni ng'ombe moja. Mimi ninakwambia kwamba nilianza na ng'ombe moja na sasa niko na mingi.
Moja. Yeah.
Kwa hivyo hata wewe mwanarika ukiona hakuna kazi, ingia kwa hii biashara ya ng'ombe na hakika iko na faida.
Ningependa utuambie ng'ombe inaitwa aje na Kimaasai?
Okay. Ore nkishu, yani ng'ombe kwa Kimasai naa keji nkishu.
Na?
Inkishu.
Ingishu.
Inkishu.
Ingishu ni ng'ombe.
Inkishu ni ng'ombe.
Na dama kama haka kadogo sasa?
Na ndama ni ilasho.
Lasho.
Ilasho.
Na kukamua?
Alepisho.
Lelelele, alepisho.
Alepisho.
Okay, kwa Mwangaza TV tuna watazamaji wetu ni wa Kenya mzima. Na pengine hata sasa kuna Masai anatutazama. Hebu muongeleshe kidogo kwa Kimasai kupitia hii kamera.
Okay. Oh, ajito ashe oleng Mwangaza TV tenkaraki ena olong nitabautua enaang' e mheshimiwa. Najoki ilainining'ok loogira ainining'isho tena saa, ajoki nchere pee kias ena siai oonkishu amu ore esiai oonkishu naa keeta faida tenikizingatia imbaa pookin naajitoi. Ashe.
Shukran sana, asante sana. Na mimi nitasema ashe hata kama sijui ni nini. Tumeshukuru sana kwa ashe ni?
Asante.
Asante. Ashe mtazamaji wangu kwa kuwa karibu nasi, kwa kuwa pamoja nasi, na tuko katika kaunti ya Kajiado ambayo huongozwa na Joseph Ole Lenku na pia MCA wa hapa ambaye tuko kwake saa hii,
Joshua Oluwasa.
Joshua Oluwasa.
Asante.
Naitwa Gideon Shege na mimi ni mfanyikazi wa Brookside Dairy Limited, lakini hapa nimekuja kusaidia wamama wa Dairy Women's. Sasa mimi ni grader maziwa. Sasa pale mliniona tukireceive maziwa kutoka kwa mkulima, kitu ya kwanza ni kufanya kitu inaitangwa organoleptic. Hapo ni ile kutumia viungo zangu za mwili, senses. Natumia macho kuangalia hiyo color ya maziwa, kuangalia kama naona kama kuna nini dust kwa maziwa. Kutoka hapo nanukia ile maziwa, nisikia kama iko na the right smell of the milk. Normal milk, normal smells, fresh cowish smell. Any other abnormalities, we reject that. From there, niona nikiguza hiyo maziwa, hiyo ni the sense of touching, kuniambia kama ni maziwa ya jana, ni baridi ama ni moto. Sasa nikiridhika hapo, naenda another test, hiyo ya alcohol test. Ndio mliniona nikipiga na ngani kuona kama maziwa ita coagulate. Yeah, those test, the stability of proteins in the milk. If they have been activated by microorganism, it will absolutely clot. Kama maziwa ilikuwa inaelekea kuchacha, ng'ombe iko na mimba, ng'ombe amezaa juzi, yote itaonyesha. Kutoka hapo ndio ukaona tukachukua hiyo kwa maziwa sample, ndio tukaleta kwa hapa kwa laboratory yangu. Tu excuse, tuko na laboratory ya wakulima wadogo. Haya, kitu ya kwanza ni kuangalia 10 minutes resazurin test to test the microbial load in the milk, the hygienic part of it. Nilimaliza hiyo mambo ya organoleptic, ndio tukaenda kwa hiyo alcohol. Sasa nikiridhika na alcohol, ndio nachukua hiyo sample kidogo napeleka kwa lab for further analysis. Hapo kwa lab nitaangalia the density ya maziwa, huyo uzito wa maziwa. Kwa wakulima, kuna wakulima wajanja unakuta anaweza weka maji, anaweza ongeza kaunga. Sasa hiyo nitaishika kwa the density of milk. And the normal density of milk ranges from our parameters is between 1.0280, yeah, to 1.032. Kwa maziwa ikiwa baridi inakuanga mzito kuliko maziwa ikiwa moto. Nikifanya density tena nitafanya kitu inaitangwa 10 minutes resazurin test ambayo nitaangalia the microbial load on the milk, the hygienic part of it. Yeah, uchafu ile iko kwa maziwa. Tena tutakuja kuangalia chemicals, the inhibitors. Kama kuna mkulima amedunga ng'ombe sindano, sindano hazijaisha kwa mwili, nene, mambo kama hizo, either tetracycline, penicillin, unajua hizo hata ukienda consumer akienda kuconsume vitu kama hizo zinaweza mletea vitu kama cancer na all this. Na ile kitu sana sana si tunafanya kujaribu kulinda the consumer. Ukipata maziwa ya Brookside mahali, jua imeangaliwa from the beginning, from the farm level. Kutoka hapo ni tunaangalia kuna wakulima wengine wanawekanga makemikali mbaya kama vile hydrogen peroxide. Hiyo ndio unaona tukiangalia hizo, hatutaki kitu hata moja. Tunataka ile kitu itaenda kwa soko iwe ni maziwa na ni maziwa. Sisi tunadili na maziwa ya ng'ombe peke yake. Yes.
Yaani ukicompare venye mlikuwa mnachukua maziwa before corona ikuje na saa hii, kuna pahali mmeathirika?
Saa hii siwezi sema tumeathirika sana mpande ya volume, but ile shida tuko naye ni wakati kama mimi nafanya kazi hapa, especially unajua hapa tuko Kajiado and you can hear what is happening in our neighboring country. Wakulima wangu wana interact na wale. Sasa ameguza hizo tuvibuyu, Amekuja, sasa lazima nayo ni jiprotect na tuko na hiyo uoga na hiyo wasiwasi. Yeah.
Na wakati hakukuwa na corona, mlikuwa mnachukua maziwa mingi?
Yes.
Wakati hakukuwa na corona, maziwa yenye mlikuwa mnachukua ni mingi ama ni kidogo?
Ilikuwa mingi. Tuseme kuna wakati mbeleni wakulima wako wanaogopa kuja hapa. Sai unaona wanaanza kuwa na hiyo matatizo ya ajui atakutana na nini ya.
Na ni nini iliwaletea muanze kupima hii maziwa hivi? Kwani mmewahi enda mkapatana na maziwa imeoza ama nini?
Nimekwambia sisi ni watu ya Brookside na sana sana tunalinda watu wa area, the producer and the consumer. Yeah, tunajua hizo mambo zinaendelea kwa watu wengine wa maziwa, lakini na sisi tunataka maziwa yetu ikuwe clean. I think in the whole of Africa, see, it's only Brookside ambayo inaangalianga hiyo chemical residue. This normally cost 170 per kuangalia mara moja. Unaona sasa, yeah. Sasa unaona mkulima amekuletea lita 2 ya shilingi 70 na nitatumia 170 kumwangalia kama ametumia hizo chemicals. Yeah, sitaki kitu hata mmoja mbaya iende kwa soko. Yes.
Shukran sana kwa wakati wako. Mpenzi mtazamaji, natumai mpaka mahala tumefika umeweza kusoma. Tulianzia tu pale kwa ufugaji wa ng'ombe, tukaenda hadi pahali maziwa wa wakulima na wanapeleka. Na kwa wakati huu tunaelekea kuweka kikomo kwa kipindi chetu spesheli cha siku ya leo, na kama unavyoona nyuma yangu Olentili Lewang'ani, na ambapo nimetafsiriwa kuwa ni mwangaza. Na hapo ndipo tutaweza kuweka kikomo katika kipindi chetu spesheli cha siku ya leo. Hadi wakati ujao, ni mimi wako Wanjiku Bogo. Bye bye.